Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya leo, siku ya Jumatatu ambayo huwa tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana, na leo tunaenda kujiweka wakfu kwa Mungu wetu kwa ajili ya kuikabidhi siku na wiki nzima ambayo Bwana anaenda kuibariki na kutufanya kuwa salama. Na tunapojiweka wakfu kwa Bwana, Mungu anatulinda, anatembea nasi katika neema ya kiagano, lakini pia anatulinda na nguvu za giza na mipango yake yote, lakini pia anatupa neema ambayo ya baraka ambazo amezikusudia. Sawa sawa na tunaposoma maandiko ya kwamba Mungu alimwambia Musa awaambie wana wa Israeli wajiweke wakfu kwake ili apate kuwabariki. Kwa kuna baraka ambazo zinaachiliwa kwa sababu tumejiweka wakfu. Zipo baraka za kila wiki ambazo Mungu anataka watu tujiweke wakfu ili tubebe baraka hizo. Hii ni wiki ya neema ya ajabu. Hii ni wiki ya neema ya ajabu. Tunaenda kumwambia Mungu tunajiweka wakfu kwa ajili ya neema ya ajabu. Lakini kuna kitu nataka tukiangalie. Kuna kitu nataka tukiangalie kutoka katika kile kitabu cha Joshua sura ile ya 7 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kile kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera na kabila za Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli walipogusa vilivyowekwa wakfu kwa Bwana. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya taifa la Israeli. Tunaona kabisa ya kwamba hasira ya Bwana iliwaka pale kilipoguswa kitu kilichowekwa wakfu kwake. Huwa tunaongelea sawasawa na maandiko vile yanavyosema kwamba hasira ya Bwana iliwaka juu ya taifa la Israeli pale ambapo alienda kugusa kilichowekwa wakfu. Sasa kwa nini Mungu ainue hasira yake juu ya vitu vilivyowekwa wakfu? Ni kanuni hiyo, ni kanuni yake kwamba chochote kilichowekwa wakfu kikiguswa tu, Mungu huwa ananyanyua hasira yake. Mungu huwa ananyanyua hasira yake. Kwa nini shetani anatuogopa tunapojiweka wakfu? Lakini pia kwa nini shetani anatumia nguvu kubwa kutuzuia tusijiweke wakfu? Jibu ni hili kwamba anajua kabisa ya kwamba unapojiweka wakfu, shetani akitaka kugusa, hasira ya Bwana huwa inawaka kinyume na yeye, kinyume na giza, kinyume na mapepo. Hasira ya Bwana huwa inawaka kwa mtu aliyejiweka wakfu, kinyume na giza lote na uchawi wote. Hasira ya Bwana huwa inawaka. Haijalishi mtu anajua kuomba, haijalishi mtu hajui kuomba, haijalishi mtu yuko rohoni sana ama hayupo rohoni, imradi amejiweka wakfu, amewekwa ile alama katika ulimwengu wa roho inayomuonyesha kwamba amejiweka wakfu. Lolote linalotaka kuja kumgusa yule mtu, hasira ya Bwana inawaka. Iliwaka hasira mbele ya wana wa Israeli. Ukisoma pale kisa ni kwamba walipogusa vilivyowekwa wakfu, baada ya hapo wakaenda katika ile nchi ya Ai na kutaka kupigana. Halafu akawaangalia watu akaona ni wachache sana kwamba wanaweza wakawapiga. Halafu walivyoenda wakapigwa na watu wachache zaidi. Jeshi la Israeli la watu 3,000 lilikimbizwa na watu 26. Lilikimbizwa na watu 26. Yoshua akasikitika sana, kwa nini tumepigwa kizembe namna hii? Mungu akasema ya kwamba uwepo wangu haupo pamoja na ninyi kwa sababu mligusa vilivyowekwa wakfu. Kwa hiyo niruhusu mpigwe, niruhusu mpigwe. Angalia jinsi ambavyo Mungu anakuwa na kiu na hofu, na anakuwa na wivu na watu wake waliowekwa wakfu kwake. Hasira yake huwa inawaka pale ambapo mtu anamgusa aliyewekwa wakfu. Kwa hiyo tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, huwa tunaenda kuzibeba baraka ambazo Mungu amezikusudia, lakini huwa tunaamsha hasira ya Bwana kinyume Na roho chafu zote zinazotaka kunyanyuka kinyume na sisi. Tunapojiweka wakfu kwa Bwana, hasira ya Bwana huwa inawaka dhidi ya yeyote anayetaka kutugusa. Angalia, kuna mipango mingi ya nguvu za giza, lakini unapojiweka wakfu kwa Bwana, hiyo mipango ikitaka kunyanyuka, hasira ya Bwana huwa inanyanyuka kinyume na ile mipango kwa hasira kubwa na kwa wivu mkubwa. Lakini zipo baraka ambazo Mungu amezikusudia, hawezi kuziachilia kwetu mpaka utakapojiweka wakfu. Kwa hiyo utajikuta ya kwamba kujiweka wakfu ni kitu nyete sana ambacho mbingu inatarajia kila mtu ajiweke wakfu. Lakini shetani anapambana sana usijiweke wakfu, anapambana sana. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambaye atakuwa na umiliki na wewe pasipo yeye kuhudhurika. Usipojiweka wakfu kwa Bwana, shetani anakugusa pasipo yeye kudhurika. Ndicho anachokitaka, akupige pasipo yeye kupigwa, akuumize pasipo yeye kuguswa wala kuumizwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejiweka wakfu kwa Bwana. Ukikataa kujiweka wakfu kwa Bwana, ukiacha kujiweka wakfu kwa Bwana, ujue kwanza kuna baraka unapishana nazo, lakini namba mbili, unamruhusu adui afanye anachokifanya na awe salama. Nataka hilo ulielewe. Lakini zipo baraka zilizokusudiwa. Nataka twende tukaombe kwa Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno, lakini pia kwa ajili ya ufahamu, lakini pia kwa ajili ya utayari ulioandika na kuachilia kwetu, hata tunapoenda kujiweka wakfu, kuzibeba zile baraka zilizoamriwa kwetu katika jina la Yesu. Baba, tunazibeba hizo baraka zote za wiki hii. Mungu uliye hai, tunabeba uzima wa wiki hii, afya ya wiki hii. Ninajua mipango ya adui ni kuleta uharibifu katika maisha yetu. Mipango ya adui ni kuleta ajali mbalimbali, ni kuleta uharibifu mbalimbali. Amenyanyua wajumbe wa habari mbalimbali wengi, lakini wananyamazishwa kimya na namna ya tunavyoenda kujiweka wakfu. Wale wajumbe wa taarifa mbaya na taarifa zake zinaangushwa chini, sawa sawa na vile ambavyo Mungu tunajiweka wakfu. Baba, nakushukuru sana kwa zile baraka ulizoziamuru kwetu, nasi tunazipokea kwa kujiweka wakfu kwako Mfalme. Roho Mtakatifu, najua adui ni kama simba ungurumaye akitafuta kutumeza, lakini tutamshinda kwa jina la Yesu, tutamshinda kwa neno lako la ushuhuda, tutamshinda kwa damu yako ya mwana kondoo. Lakini tunajiweka wakfu, ile damu inaanza kunena yaliyo mema juu yetu. Baba, nakushukuru sana, tupe neema na rehema tunapojiweka wakfu katika wiki hii ya neema kuu sana. Baba, tunaomba fungua milango ambayo imefungwa, ambayo hatujawahi kuiona hapo mwanzo. Tupe neema na ushindi, achilia usalama na ulinzi kutoka katika kichako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi maombi haya ni maombi ya kupeleka kujiweka wakfu kwa Mungu wako, na tunapojiweka wakfu kwa Mungu wetu kwa pamoja tunaachilia sadaka. Basi utashika sadaka yako na kuiachilia sadaka ya kujiweka wakfu. Utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Na wewe ambaye unapambana kutoa sadaka, unajikuta unataka kutoa lakini unapambana kuliko kuto kutoa, ni bora ukaja inbox na kuombewa ili upate neema na kuweza kuachilia sadaka yako. Lakini wewe ambaye unaona ndani umezuiliwa na unaona ni kawaida tu kutokutoa, pia njoo ripoti, kwa sababu ujue kuna namna adui anaruhusu uwe hivyo kwa ajili ya kukumiliki na kuweza kupanda mapando yake. Mungu wangu akubariki sana. Basi nikutakie wiki njema yenye baraka na ushindi katika jina la Yesu. Amen.